Mheshimiwa, habari yako bwana?
Nzuri kabisa.
Habari ya safari?
Salama kabisa.
Nafikiri kuja kwako siku ya leo umekuja kumshuhudia kijana wetu Mbwana Samatta.
Ni sababu ya Samatta tu, nilikuwa na kazi zangu hapa, lakini nikasema kwamba naacha kila kitu na kuja Birmingham kwa ajili ya Samatta.
Hebu niambie mchezo wake siku ya leo, na ndio mechi ya kwanza. Umeonaje katika mchezo wake?
Yeah, ni mechi za kwanza mara nyingi zinafahamika kwamba bado mchezaji anakuwa hajazoeana na wenzio, hali ya hewa na uwanja na kadhalika, lakini alikuwa na confidence ambayo tumefurahi. Ametoa pasi ambazo ni nzuri na vile vile kuna of course ilikuwa ni offside, lakini ingeweza kuwa goli la, kuna goli ambalo pia amekosa kidogo, ilikuwa ni very good move, lakini bahati mbaya leo tungeweza kushuhudia amepata goli, lakini niko satisfied na mchezo wa siku ya kwanza. Naamini kabisa kwamba atafanya vizuri zaidi, na nimefurahi zaidi kwamba timu yake imeshinda. Ina maana ameingia na mguu mzuri, na Watanzania ambao wamekuja kushabikia Aston Villa wamekuja na mguu mzuri. Kama unafahamu watu wana timu zao, lakini sababu ya Samatta wameacha timu zao na kuanza kusupport Aston Villa, na ina maana mechi inayofuata ya fainali wataenda Wembley ambapo watacheza ama na Man City au na Man United ambao ni timu kubwa, na hivyo itakuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa Samatta kuweza kuonyesha uwezo wake pia.
Kwa hiyo tutegemee kwamba atafanya vitu zaidi ambavyo amefanya siku ya leo.
Naamini kabisa na naamini kwamba katika Premier League mambo yatakuwa mazuri zaidi kwake.
Asante sana. Huyo ni mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe. Lakini wewe una timu yako zaidi ya kumsupport Samatta?
Mimi ni Liverpool na kesho naenda kwenye mechi ya West Ham na Liverpool London, na lakini kama kawaida hata ilivyokuwa kwenye Champions League anapocheza Samatta sishabiki timu inayocheza Samatta, ila namshabikia Samatta. Kwa hiyo kama Liverpool ishinde, mfano Aston Villa kucheza na Liverpool, Liverpool ishinde 2-1, 3-1, 3-2 na Samatta angalau atupie moja. Hiyo ndio support ndani yangu mimi, msimamo wangu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Kabwe, nashukuru sana kwa kuja kutembelea.